Kuna miezi hapa katikati nilikuwa sijaonekana kanisani muda mrefu kidogo. Sasa nisipoonekana nilikuwa na ujauzito. Ilipofika miezi 5 nilikuwa kazini. Katika kuwa kazini nikawa najisikia sasa kawaida tu, yani nilikuwa sijisikii vibaya sana, ni kidogo. Sasa nilikuwa ni siku yangu ambayo ni ya kliniki. Nimetoka kazini kama saa 8 hivi, nikaenda kliniki. Kuna hospitali moja hivi iko Mikocheni inaitwa Sanitas. Nimefika pale huwa na attend kwa Dr. Coleman. Nilipofika nikamsubiri, nikaandikisha kila kitu, kila kitu. Baadaye akaniambia tumetoka kupima ultrasound kama mwezi uliopita, sasa haina haja ya leo. Lakini mimi tu moyo wangu ukasema kwamba kwa nini tusipime tu leo, sababu kuna vipimo vyote vingi. Akaniambia basi nenda. Nimefika kwa kwenye ultrasound, yule kijana ambaye ananipima ultrasound ananiambia, dada, mbona mimi sioni mapigo ya mtoto? Nikamwambia, huyaoni? Sasa yako wapi? Akasema, mtoto huyu inavyoonekana ni amekufa, maana siyasikii mapigo yoyote. Basi sasa kila kicheki tena nikamwambia basi labda ucheki. Nikamwona amemuita daktari mwingine wa ultrasound. Pale wanakuaga wawili. Mwingine alikuwa mbali kidogo, akampigia simu akawa amefika. Alipofika akasema mbona sioni? Nikamwambia, akamuita sasa daktari wangu. Sasa alikuwa anamuattend kule wagonjwa bidi atoke. Maana kule ni floor ya juu ya 3, sisi tuko floor ya chini ndio ultrasound. Akawa amefika. Alipoangalia akasema, mtoto amekufa tumboni. Sasa cha kufanya, mpigie simu mume wako na ndugu zako waambie kwamba hivi sasa inabidi tukulaze. Nikamwambia sawa. Nimetoka nje kweli, nimetoka nje nikampigia baba simu. Baba nilipompigia simu hakupokea, lakini nikamtumia message. Nilipomtumia message mimi nimekaa pale, baada ya mume wangu kumpigia akawa amefika na dada yangu yule Doris akawa amefika. Walipofika baadaye sasa baba alipona message yangu akanipigia. Aliponipigia nikamuelezea, akasema mimi mbona lakini naona mtoto yuko salama. Jaribu kumwambia daktari wako uende tena kwenye nani ultrasound. Kweli mimi nikafika nikamwambia daktari basi naomba tupime tena ultrasound. Kiukweli daktari hakuniruhusu, alikataa kabisa. Akaniambia au kama hutaki ondoka sijui nini na nini na nini. Alafu sasa nikiangalia yule ndio daktari wangu ambaye na attend kwake. Basi mimi nikaa, lakini nikamwambia baba, nikamwambia mbona nasikia lakini kama kitu kinacheza. Akaniambia ongea na daktari tena akupime, huyo mtoto mimi naona yuko sawa. Basi baadaye kunichelewesha chelewesha wakanipeleka tena baadaye, yani siku ya pili yake, siku ya tatu yake. Nilipopima ultrasound wakasema kwamba hayupo salama. Hapo tena ni baada ya kunianzishia mavidonge, maana alianza kunianzishia vidonge vya uchungu, madripu ya uchungu, nikawa naumia muda mrefu. Wakawa kisa cha kunikubali wenyewe kunipeleka tena ultrasound, wakasema mbona huyu hapati uchungu? Na ni kweli nilikuwa nawekewa vidonge, yani vimekuwa overload, yani ni vingi, vinne labda mdomoni na vingine nachomwa na madripu, nawekwa sijifungui. Basi yule daktari akawa anawachia tu wale wauguzi, ikifika usiku anaondoka, ikifika asubuhi anapiga simu. Sasa mwenyewe akasema mimi nimeshindwa, haijawahi kutokea kama hivi. Akaniambia rudi nyumbani, siku ya Alhamisi njoo Muhimbili, kwa sababu ni specialist wa kina mama Muhimbili, lakini pale Sanitas huwa anafanyia kazi nao. Basi akasema Muhimbili pale dada kuna damu, hata tukifanyia operation ikiwa emergency ya damu inakuwa rahisi, sababu mtoto hatoki. Wale mimi nimetoka zangu nikamjulisha baba. Baba akasema usijali, utajisikia tu uchungu utajifungua. Nimefika nyumbani siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu mume wangu akaniambia twende kwa daktari mwingine. Tukafika Idomandari kwa Dr. David, kaniatendi pale. Sasa baba akawa anaendelea ananiambia utajifungua tu, kesho lazima utajifungua, wewe mimi nimeshakuombea usijali. Akawa ananipigia simu usiku tunaomba nini na nini na nini. Basi imefika siku ya pili yake nikaanzishwa vidonge vya uchungu na madripu. Baba akanipigia tukasali nini, akaniambia ondoa hofu utajifungua. Changamoto ilikuwa ni kubwa jamani. Namshukuru Mungu na namshukuru baba kwa ajili yake, aliniombea nikaweza kupata uchungu, la sivyo ingekuwa mengineyo, kwa sababu hali yangu ilikuwa sio nzuri. Nashukuru.
Ongeza tena mkono kwa Yesu. Sema amina, ubarikiwe. Yesu ni mwaminifu sana kwenye maisha yetu. Sawa sawa, eh?